Ahli Sunnati wal Jamaa, hili ni jina ambalo wasomi na wasiokuwa wasomi leo twalisikia kwa wingi, na vitu vya kusikiliza vimekuwa ni vingi sana. Sasa ni mtu kutaka na kutotaka kwa wakati wetu huu tulionao, lakini hakuna ambalo kwamba huwezi kulisikia, na zile wasailul iblagh zimekuwa ni nyingi kabisa. Tamshi la ahli sunnati wal jamaa ni tamshi ambalo mtu atakiwa alisome katika vitabu vya ulama, na utaona pengine wametofautiana katika madhumuni yake kubainisha ni nini, na pengine ukienda deep sana utaona pengine labda ni ikhtilafun shikliyun la jauhariyun, ni ikhtilafu ya kishikli. Yani kishikli ni kwamba kila mmoja ana maneno ya kukufahamisha, lakini ikawa madhumuni ni mamoja, lakini maneno kila mmoja ametumia lugha fulani, baina muqillin wa mukthirin, baina ya mwingine kwamba ibara zake zimekuwa ni ndefu, mwingine ibara zake zimekuwa ni fupi, lakini ikawa ni ikhtilafu shikli, sio ikhtilafu jauhari, ni ikhtilafu kishikli, yani kidhahiri tu, lakini kijauhar utaona maana ni yale yale, lakini kwa huyu umeyapata kwa matamshi kadhaa na kwa huyu umeyapata kwa matamshi kadhaa. Hii ndio maana ikhtilafu shikli kama anavyosema, ambao si ikhtilafu ya kijauhar. Jauhar maana ni ile lubi yenyewe, maudhui yenyewe, utaona wamekurubiana au ni mamoja, lakini matamshi kila mmoja ametumia namna yake. Sasa ahli sunna wal jamaa kuna taarifati nyingi. Man hum ahlu sunnati wal jamaa? Ahlu sunna wal jamaa ni kina nani? Kuna taarifati nyingi kwa wanazuoni, lakini sioni kama itakuwa ni dharura tutaje kila taarifu ya mwanachuoni, licha kuwa hili ni darasa, hata ingelikuwa ni muhadhara mathalan, kutaja kila taarifu ya mwanachuoni au taarifu ya kila madhhabi. Madhhabi fulani wamefahamisha kadhaa, madhhabi fulani taarifu yao ni kadhaa. Hakuna umuhimu zaidi kwamba tutaje taarifu zote, lakini nitapenda kuleta taarifu ya imamu mmoja katika maimamu wa Kihanabila, naye ni al-Imam Muhammad ibn Ahmad As-Saffarini Al-Hanbali. Huyu ni katika ulama al-Hanabila al-kibar. Imamu huyu Muhammad bin Ahmad As-Saffarini Al-Hanbali Al-Athari, yeye katika kuarifisha ahli sunna wal jamaa ni kina nani, alisema wa ahlu sunnati wal jamaati thalathu tawaif. Ahlu sunna wal jamaa thalathu tawaif ni mapote matatu. Hii ni taarifu ya imam katika aimmatul Hanabila. Ahli sunna wal jamaa thalathu tawaif ni mapote matatu. Akasema al-athariyatu, kwanza ni al-athariya, maana watu wenye kufuata athar, watu wenye kufuata hadithi. Akasema wa imamuhum Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu. Hawa al-athariya imamu wao ni Ahmad bin Hanbal, kama nilivyoishiria kwamba ile sibgha hadithia kwa Imamu Ahmad bin Hanbal ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko janibu nyingine. Kisha akasema wal ash'ariyya, na ash'ariyya ndilo pote la pili katika ahlus sunna wal jamaa. Wa imamuhum Abul Hasan al-Ash'ari, ndio imamu wa al-Ash'ariyya. Maneno hayo bana na yanaqil bil harf al-wahid. Kisha akasema wal maturidiyya, wal maturidiyya na maturidiyya, wa imamuhum Abu Jafar al-Maturidi. Haya ndiyo mapote matatu kama alivyosema Shekhe Muhammad bin Ahmad as-Saffarini al-Hanbali al-Athari kwamba ahli sunna ni mapote haya matatu: al-Athariya wal-Ash'ariyya wal-Maturidiyya.
Atharia ni watu wa hadithi. Si maana kwamba hawa Ash'ariyya na Maturidiyya hawakuwa ni watu wa hadithi, lakini kuna sangine mtu kwa ile sibgha alionayo zaidi, ile mahala alipomili zaidi akanasibishwa na pale. Hapa kitu ambacho kwamba tunataka tukifafanue zaidi katika maneno ya huyu bwana, naye kama nilivyoashiria hakuwa ni Hanafi madhhaban, wala hakuwa ni Shafi'i madhhaban, wala hakuwa ni Malikiyun madhhaba, alikuwa ni Hanbaliyun madhhaba. Kimadhhab alikuwa ni Hanbali. Hii kutaja kwamba mafungu ni matatu ya Ahli Sunna wal Jamaa, al-Athariya wal Ash'ariyya wa al-Maturidiyya. Atharia ni watu wa hadithi, Ash'ariyya hapa ndiyo kwenye utata kwa lugha za kileo. Ash'ariyya ni kina nani? Na kama nilivyoashiria kwamba nimewasoma baadhi ya wanawazuoni wa sasa na wengine wamekufa karibuni, kama Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen aliulizwa katika Sharh Al-Aqida Al-Wasitiyya, je, Ahlus Sunna wal Jamaa ni Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa? Jawabu lake alisema la, Ashaira si katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa kuna watu waitwa Ashaira, na sisi utatuona wengi min haythu al-mu'taqad ni Ashaira. Sasa kuwajua Ashaira ambao shekhe huyo alipoulizwa alisema wao si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, Ibn Uthaymeen. Na huyu tulomwishiria Muhammad bin Ahmad as-Safarini asema hawa ni ndio Ahlus Sunna wal Jamaa, al-Athariya wal Ash'ariyya wal Maturidiyya, hao ndio Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa masala yataka ufafanuzi. Pengine mimi naweza kutolewa katika Ahlus Sunna wal Jamaa bila kujitambua, wewe pia waweza ukatolewa katika Ahlus Sunna wal Jamaa bila kujua, ikawa Ahlus Sunna wal Jamaa ni watu maalumu. Ni kweli mimi na wewe na mwingine na mwingine hatumo, ni watu maalumu tu? Jawabu ni kwamba sote tuko katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Na madhahibi manne yote, atba wale madhahibi manne utawaona katika Ahlus Sunna wal Jamaa wako, na katika Ash'ariyya wameingia wengi katika wao, pamoja na kuwa wale maimamu huwezi kuwapa sifa ya kwamba ni Ash'ira. Kwa nini? Naam, kwa sababu imamu wanne kama nilivyoashiria ni alimamu Ahmad bin Hanbal. Alimamu Ahmad bin Hanbal alizawa mwaka wa 164 hijriyatan, alikufa mwaka wa 241 hijriyatan. Alimamu Ahmad bin Hanbal mwaka wa 241 ndio alikufa, na ndio imamu wa mwisho katika hawa wanne. Nasema Alimam Abul Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari yeye alizawa mwaka wa 260 takriban 64, mwaka wa 264. Ni maana kwamba Imamu Ahmad bin Hanbal wanne katika wale imamu pia ashakufa, ndio kuzawa Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Kwa hiyo maimamu wote wale walikufa kabla hajazawa huyo imamu ambaye kuna watu waitwa Ashaira wanasibishwa kwake wakiitwa al-Ashaira. Kwa hiyo Abul Hasan al-Ash'ari alizawa mwaka wa 264, akafa mwaka wa 324, mwaka wa 261 takriban, ni hapo mwaka 260 na kitu, 61 na 2, lakini alikufa mwaka wa 324, ndio mwaka aliokufa al-Imam Abul Hasan Ali ibn Ismail al-Ash'ari, alikufa mwaka huo. Sasa huwezi kusema kielimu, kitarikh kwamba al-Imam Abu Hanifa alikuwa ni Ash'ariyya. Walipambana wapi? Alikufa kabla huyo Ash'ari hayazawa, alikufa kabla al-Ash'ari hajazawa. Itakuwaje kwamba Abu Hanifa yeye Abu Hanifa hakuwa ni Ash'ari? Wala huwezi kusema al-Imam Malik alikuwa ni Ash'ari. Imam Malik alikufa kabla hajazawa Abu al-Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari. Vile vile al-Imam Shafi'i alikufa kabla huyu hazawa. Vile vile al-Imam Ahmad bin Hanbal alikufa kabla huyu kuzawa. Kwa hiyo wale maimamu wanne huwezi kumsifu yoyote kwamba ni Ash'ari, lakini wana wafuasi wao Waliokuja baada ya imamu huyu kuzawa wakawa wamfuata huyu imamu, wakanasibishwa kwake yeye na wakajulikana kwa sifa hii kwamba wao ni kina nani? Ni al-Ashaira. Kwa hiyo wafuasi wa Abul Hasan Ali ibn Ismail al-Ash'ari ambaye kinasaba huenda mpaka kwa ule sahaba Abu Musa al-Ash'ari, hawa ndio waitwa Ashaira. Na leo utaona maimamu wakubwa katika madhahibu yote ukiwasoma katika tafsir, katika hadithi, katika mambo kadha wa kadha, walikuwa ni Ashaira. Sasa kusema mtu kwamba Ashaira si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, hili twasema la, Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, hawawezi kutoka katika dori kama hilo. Ni masala ya takadika katika kuyasikiliza, masala ya takadika katika kuyazungumza na kuyabalighisha. Kwa hiyo mulakhasul qawli ni kwamba Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Ashaira ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Na pengine katika masiku ya usoni twaweza kuja kufafanua zaidi Ashaira na kutaja Ashaira, maimamu wakubwa katika Ashaira waliopatikana, tuje tutaje mlolongo uangalie. Na kama ni kuwatoa Ashaira, maana ni kuwatoa hawa wote katika Ahlus Sunna wal Jamaa, sidhani watabakia nani na nani, na kama watabakia watakuwa ni kidogo tu. Masala yataka ufuatiliaji sana, na kama ninavyoashiria mara nyingi, na tutakwenda kwa insafu ya namna hiyo, mtu asisome, wale wasomi, usisome upande mmoja ukatosheka watu wa fatwa, la, usisome upande mmoja.